Baada ya kushuhudia mchezo wa leo.
Yanga kikosi kiko vizuri sana, kiko vizuri. Yaani mimi nasema kikosi sio vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Mechi aina yoyote. Na mimi niseme tu kitu kimoja ambacho wametukosea. Shirikisho la mpira duniani au FIFA tusemee kwamba Dar es Salaam Africans mabingwa mara 29 kuelekea mara 30. Yanga wameweka zile rekodi ambazo wanacheza ule AKA Kolo AKA Simba, wanasema wenyewe wana mechi zao zile za mwezi wa 10 zile, sawa, wanaita nini?
Mechi za mwezi wa 10 zipo nyingi, Super Cup kuna
Nini? Yes, ndio hapo ndio itakia Yanga ndio wa kwanza pale wawe nyuma.
Sasa wao wanasema kuwa huwezi kuwa pale kwa sababu wewe umeshindwa ku
Nimesemaje? Tungekuwa wa kwanza sawa, ila kwa sababu ndio vile kwamba kuna vigezo ambavyo vinahusu wao kwenda waende tu kutembea, kama akiwa FIFA akiruhusu kwamba sisi tunakuwa wa kwanza na tuna uwezo wa kutetea kombe lile na kulichukua na kuleta Tanzania. Kwa hiyo kama ameamua wao wachukue, basi waweke wao waende tu, wao sisi ndio Yanga na kila kitu.
Wewe ni Maki, hebu nieleze wewe ni mchezaji gani leo kakuvutia zaidi? Maanake wengine wanasema kuwa kuna wachezaji wengi wamewavutia. Wewe kwako mchezaji gani kwako leo alikuwa ni pendwa zaidi?
Mimi niseme kwamba wachezaji wote wamenivutia kwa sababu coach ambaye ndo anahusika katika benchi la ufundi akiona mchezaji aina yote kwamba ato performance katika mazoezi ambao anahitaji yeye, basi mchezaji akiwa ovyo basi ndo ana uwezo. Lakini niseme kwamba wachezaji wote ambao walioingia pale kuanzia kikosi cha kwanza na kikosi cha pili, wote wachezaji wako wazuri. Sababu Yanga kwanza hatujakosea. Yanga tuko vizuri na tumesajili wachezaji wazuri ambao wenye brand ambao kuwezesha Afrika hii na Afrika kiujumla kiuduniani, kwamba wachezaji wote unaona. Na ndio maana nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi, wachezaji ambao watakiingia sabu ambaye akianza wote wanafanana kutokana na malengo yako mmoja. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba mchezaji wote ambaye amenifurahisha, siwezi kusema mchezaji mmoja ambaye amenifurahisha. Wachezaji wote wamenifurahisha. Wachezaji wamecheza vizuri, rank yao imeonyeshwa, na ndio maana hata kocha mwenyewe ameonyesha uwezo. Kwa hiyo tusemee wale pembeni, unajua kuna mwingine anaweza pembeni akazungumza kwa nini Zawadi Mauya ametoa ile akamzaidia mtu kumpa penalti. Hapana. Mchezo, unajua mchezo hata yule mwenyewe alikuja, unajua hii mechi ilikuwa nyumbani kwetu sisi. Mechi ya kwanza tulishinda nyumbani kwao Djibouti. Hii mechi ilikuwa nyumbani kwetu sisi. Kwa hiyo kwamba mtu asije kasemea kwamba kwa nini Zawadi Mauya alimzaidia mtu, hapana, ni jambo la kawaida. Mchezaji una mistake. Mistake ni jambo la kawaida. Huwezi kumlaumu mtu kama mistake ya jana ulivyoona wenzetu wale. Kwa hiyo tusimlaumu mchezaji wala kumtoa katika morali. Wote wamecheza vizuri na wameonyesha uwezo mzuri.
Mashabiki wa timu pinzani wenzenu wanadai kuwa mna safu mbovu ya ushambuliaji. Baada ya ushindi mliopata leo na ushindi wa ligi mliopata dhidi ya KMC, hii kwenu mashabiki wa Yanga inawaletea kitu gani kwenye akili zenu baada ya Young Africans ambayo inaenda kushiriki katika hatua mbalimbali za klabu bingwa Afrika?
Unajua unasema, nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi, unajua alisemalo kwa mtu wa pembeni. Sawa, na mtu wa pembeni anasemea ni yule ambaye anaitwa Simba aka Mkia. Sisi tusemee kwamba sisi masteka tunao na wafungaji tunao. Sababu mechi ambayo katika ligi kuu tulimfunga mtu goli 5 na mechi hii tumeonyesha uwezo tukampiga mtu goli 5 ambayo katika uwanja wetu huu wa Chamazi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba striker hatuna. Anakuambia striker hakuna, huyo ni muongo. Umeelewa? Huyo anakuambia striker hatuna Dar es Salaam Africans ni muongo, ni mtu ambaye hayupo kwenye usahihi. Nani anakuambia kwamba sisi Yanga hatuna mastriker? Striker yupo.
Ingizo